Mama mpaka nimwangalie kando, si ndio? Amenionyesha vile kudance. So mama, ukimaliza, nikimaliza hapa, wewe fuata mimi. Sawa mama? Watu wa Nakuru hamjambo? Pande hii ya Bahati mko salama? Naona mmekuwa mkinyamaza sana. Nini mbaya? Na pande hii mko sawa? Na huko kona, pande ile, na huku, na huku mwisho. Mimi naitwa Marianne Kitany, mjumbe kutoka constituency inaitwa Aldai. Mimi ni kama huyu Bahati Njoki wenu, si ndio? Na niko hapa kwa sababu huyu mama wenu, Mama Cohesion, anatuambianga mambo ya amani, amani, amani. Ningependa tu kusema vitu mbili. Sisi kama wazazi, mimi ni mama ya watoto na wengi hapa ni wamama wa watoto. Nataka tufunze watoto wetu tafadhalini, tukiwa wamama. Leo jioni ukienda nyumbani, kama kijana yako ni Gen Z, kama ni mtoto, kama ni kiasi fulani, funza watoto wako. Na nasema tufunze watoto wetu kwa nini? Kuna kijana wetu mmoja Gen Z, siku 13 ameacha hii Kenya ikishangaa huyu kijana ako wapi. DCI wameambiwa endeni kotini mkuje mtoe huyo kijana. IG ameambiwa kuja kotini, toa huyo kijana. Kijana leo amejitokezea, amesema alijificha kwa sababu alikuwa anaogopa kushikwa na polisi. Sheria ya Kenya inasema kama unaogopa kushikwa na polisi, kimbia kotini upate oda ya kusema polisi usinishike. Lakini kujificha na kufanya Kenya yote ifikirie wewe umechukuliwa mahali na huko na hiyo si kitu nini, si halali. Wazazi mnasema nini? Tutafunza watoto wetu tafadhali? Tafadhali tufunze watoto wetu. Sheria iko na tutumie sheria. Tusiache Kenya kama imeshangaa ni nini imeendelea na kila kitu iko sawa. Tafadhalini nataka tuombe sisi wazazi. Mimi nitafanya kazi yangu ya kufunza mtoto wangu, wewe fanya kazi yako ya kufunza mtoto wako, kwa sababu hii Kenya hatutaki kuichoma. Nani anataka kujificha hii Kenya? Kuna mtu kweli? Tunataka kuishi kwa amani wote? Ama mnataka mkiona bunduki na risasi kila mahali kila siku kwa sababu sisi wenyewe tumesema hatutaki Kenya ya amani? Nani hataki Kenya ya amani? Nani anataka Kenya ya amani? Sisi wote tunataka amani. Nyinyi hapa hamtaki amani ama mnataka? Nimeuliza nani anataka Kenya ya amani? Tutakubali tuishi kwa Kenya ya amani wote? Tafadhalini tuishi kwa Kenya ya amani, kwa sababu hiyo amani ndio inakufanya leo ukae kwa hiyo kiti unisikize nikusikize, na hiyo amani ndio inatupatia maendeleo tuende mbele. Ya mwisho, President wetu anaendelea kujenga masoko kila mahali, na najua kwenye mnatoka kuna soko inajengwa. Hiyo soko inajengwa iko na facilities mingi. Wewe kama mama mboga, kama uko na mtoto mdogo, kuna mahali ya kulisha mtoto yako. Kama uko na mtoto mdogo, unaweza enda na yeye sokoni, mtoto acheze, wewe ukiendelea kufanya biashara yako. Wengi wa mama wetu wanachomwa na jua, na president wetu amesema hataki mama yeyote achomwe na jua, hataki mama yeyote aende asumbuliwe na mvua saa ile anauza bidhaa zake. So sio ni maendeleo imekuja Kenya? Na mtu mwenye amefanyia sisi vizuri unamwambia nini? Si tunasema asante? Tutamwambia asante, anatujali kama wamama kwa sababu ametujengea soko. Tutamwambia asante. Niende na ujumbe ya kusema mumesema, watu wa Nakuru mmesema asante president wetu kwa kutujengea soko. Niende nipatiane hiyo ujumbe. Na sasa kwa sababu mnaambia yeye asante, niambie nini tena? Mumesema nini? Two term. Niende niambie watu wa Nakuru wamesema two term. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.